Mange Kimambi ambaye aliweza kuzoeleka kuweza kuwa na utofauti kati ya yeye pamoja pia na Amiri Jeshi Mkuu wa Taifa la Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kutokana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, migogoro isiyokuwa na faida, isiyokuwa na tija, basi imefikia wakati hata yeye mwenyewe Mange Kimambi anaona kabisa kwamba ni wakati wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutawala taifa la Tanzania, kwa sababu migogoro inayojionyesha ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tena katika hiki kipindi cha uchaguzi mkuu wa taifa la Tanzania, free and fair election, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba hawapaswi kupewa nchi na wala hawastahili kuweza kuingia katika madaraka. Yaani vitu viko wazi, hata kama bado kampeni hazijaanza, lakini kwa hizi ishara zinazojionyesha wao kwa wao kuingia katika migogoro, kugombana na mambo tofauti tofauti ambayo wamekuwa wakijionyesha ndani ya chama, kila mmoja sasa amekuwa akizungumza kwa upande wake. Lissu anapopata nafasi ya kuzungumza kwenye press conference amekuwa akizungumza kwa upande wake, na huku pia mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe anapokuwa kwenye nafasi ya kuzungumza anazungumza kwa upande wake. Yani kila mmoja amekuwa tofauti na kiongozi mwenzie, na tayari pameshaonekana kabisa kuna division kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi na wanachama wanaomkubali Lissu na kuna baadhi pia viongozi na wanachama wanaomkubali Freeman Aikael Mbowe. Kwa hiyo tayari hili ni tatizo. Acha tukubali ukweli kabisa kwamba CCM acha iendelee kutawala milele. Huu ni ukweli usiofichika, na haya yanayojionyesha ni hakika watu wataendelea kusema kabisa CCM ni bora zaidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu haya mambo yanayojitokeza hayakuwahi kujitokeza kwa ukubwa ule CCM ilionayo. Basi kama ingekuwa ni kwa chama ambacho kinatakikana kiweze kuwa na migogoro mikubwa, basi ingekuwa ni CCM kutokana pia na ule ukubwa wa chama na nguvu ya chama. Kwa hiyo watu wangekuwa katika hype kubwa ya kuwa na uchu wa kimadaraka, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Ila kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameweza kuleta picha mbaya sana ambayo imeweza kuwakatisha tamaa hata wale watu waliokuwa wanasapoti. Bila shaka tunajua Mange Kimambi ambaye ni dada wa michambo amezoeleka kuweza kwenda tofauti na kile huwa anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Alionekana kabisa akiwa anampinga dhahiri, lakini kutokana na haya yanayoendelea ndani ya chama cha Chadema imefikia hatua hata yule aliyekuwa anawasapoti, aliyekuwa anaongelea vizuri, anaona kabisa kwamba hawastahiki na haifai kwa taifa la Tanzania kuongozwa na chama pinzani, tena Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo ni wazi kabisa, acha CCM iendelee kutawala taifa la Tanzania. Huu ni ukweli usiofichika na huu ni ukweli ambao kila Mtanzania na mwananchi anastahili kuweza kujua na anastahili kuweza kuelewa ni nini kinachoendelea. Bila shaka ukiwa kama mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Hatuboy Media, una lipi la kuzungumza kwa kile kinachoendelea kuzungumzwa, kwamba unaona pia ni sawa kama vile ambavyo hata dada yetu Mange Kimambi anasupport na kuweka 100% kwamba CCM ache endelee kutawala taifa la Tanzania, kutokana pia na hiki kinachoonekana katika udhaifu mkubwa wa chama cha Chadema. Tukutane kwenye comment na hii ni Hatuboy Media.